Habari. Naam. Kwa mara ya kwanza nataka kushare na wewe habari ya kiinjili. Habari ihusuyo Mungu. Leo nataka tujifunze jambo moja kuhusu utume. Fahamu neno moja ya kwamba tupo duniani, tumekuja duniani kwa sababu Mungu ametutuma, hatujaja tu ili tuishi. Sasa tutajifunza jambo moja kutoka kwenye kisa cha Elia. Naposema hivi, wengi najua tumeshajua ni Wafalme wa Kwanza sura ya 17. Ni kasehemu kadogo sana nataka tujifunze. Ukisoma sura ile ya nyuma yake ambayo ni Wafalme 16, utaona yuko mfalme anaitwa Ahab. Ahab alikuwa ni Muisraeli ambaye aliondoka Israel akaenda kuoa binti wa mfalme Ethbaali wa Wasidoni. Fahamu neno moja ya kwamba Mungu alishawakatalia Israel kuchangamana na mataifa mengine. Na hawa Wasidoni hawakumwabudu Mungu wa mbinguni. Hawa Wasidoni walikuwa ni waabudu mizimu, na mizimu yao ndio wale waliokuwa waitwa Mabaali. Baada ya huyu bwana kwenda kumuoa yule binti, yule binti alikuja na ibada za kwao, na alipofika pale na ibada za kwao, yule bwana hakutaka kumkwaza mkewe, akajenga madhabahu ya kuabudu Mabaali katika Israeli, jambo ambalo lilimkasirisha sana Mungu wa mbinguni. Na ndipo sasa Mungu wa mbinguni anamtuma Elia. Sasa jambo moja kuhusu Elia, ukisoma Biblia pote hauoni historia yake, hauoni baba yake, hauoni jamii yake, ila tu inaeleza kwamba Elia alitokea kijiji kimoja kinaitwa Tishbi, lakini alikuwa anatokea kabila la Wagilead ambao ni Waisraeli miongoni mwa wale wana wa Yakobo. Sasa Elia anakuja pale anatangaza habari ya hatari kwamba mvua haitanyesha mpaka kwa neno lake. Kwa nini anatangaza? Ni kwa sababu Mungu amechukia kwa habari ya dhambi na watu kuacha kuabudu Mungu wa mbinguni na kuabudu miungu ya Wasidoni, yaani Mabaali. Na nikwambie jambo moja, fahamu kuwa wale miungu wanaoitwa Mabaali walikuwa ni miungu wa hali ya asili, yani walikuwa wao ni miungu wa umande, miungu wa jua, miungu wa mvua, yani hali zote ambazo wao zinatokea duniani kwa asili, wao ndio walikuwa miungu wao. Kwa hiyo Elia kusema mvua haitanyesha, alikuwa anaipinga ile miungu, yani wale Mabaali ambao Israel walikuwa wanaabudu kwa kipindi hicho, wakiwa wameletwa na Ahabu na mkewe. Sasa Mungu akamwelekeza Elia aende sehemu moja kwenye kijito kinaitwa Kerith. Aende pale na yeye angeagiza kunguru ili waweze kumlisha Elia. Kunguru wamlishe nini? Wamlishe mkate na nyama. Nilikuwa nacheka kidogo napoona Mungu ametuma alishwe na kunguru na alishwe mkate na nyama. Yaani kunguru abebe nyama ampelekee mtu. Ndio utaelewa kwamba Mungu akiamua kufanya jambo lake anaweza kutumia kiumbe yoyote. Fahamu kwamba kunguru aliwahi kutumwa na Nuhu aende tu aone kama nje kumekauka wakati wa safina, akakuta mifupa na akabaki huko milele na hakurudi. Lakini pia fahamu kwamba kunguru, nilikuwa nasoma hadithi moja, anasema huwa anaiba mayai. Kila yai akiiba analificha, na kila anakificha analisahau pale alipoficha. Kwa hiyo huwa anakula yai la mwisho alilolibeba ndio analokula, mengine yote huwa anasahau. Kwa hiyo ni ndege mroho, ni ndege anaipenda kula. Kwa hiyo ni jambo la ajabu kumuona kunguru akibeba nyama na mkate na kumpelekea Elia. Utaelewa kwamba hata viumbe wakaidi Mungu huwa wanamtii. Sasa kama viumbe wote wakaidi Mungu wanamtii, wewe ndugu yangu, wewe ni nani unapingana na Mungu? Wewe ni nani hutaki kutii yale Mungu anayosema? Lakini hayo tu ni yatokanayo hapo njiani. Ninachotaka tujifunze ni hiki. Wakati Elia amekaa kule kwenye kile kijito, yupo kule kwenye kijito ameomba Mungu mvua isinyeshe. Anasema alikunywa maji ya kile kijito akala na mkate aliyoletewa. Cha ajabu kijito kikakauka. Na Elia alisahau kama anapoomba kwa Mungu mvua isinyeshe, hata yeye kile kijito anachokunywa pale kitakauka. Nataka ujifunze jambo moja. Mungu huwa anatimiza mapenzi yake mbali mbali katika maombi yetu kwa jinsi anaopenda yeye. Nikupe mfano. Unaweza ukawa unaumwa au baba yako anaumwa, mama yako ama anaumwa, ama rafiki yako ama mtu wako wa karibu, ukaomba sana Mungu, ndugu yangu anaumwa sana, naomba umepushie Maumivu, umpunguzie maumivu, uondoe maumivu, yule mtu akafariki. Ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo lazima uelewe kwamba uliomba maumivu yaondoke. Kwani akifa maumivu yanabaki? Si hayabaki? Ya, lakini pia unaweza ukawa una mume ama una mke, mke yule akawa anakusumbua, ni mke mzinzi, ni mume mzinzi, ana mademu kibao, ana kila kitu. Ukamwambia Mungu, naomba umsaidie aachane na hii tabia. Jibu la Mungu likaja, ameenda huko, amepata msichana, amepata mwanaume, wameenda gesti, kumbe ni mme wa mtu, wakafumaniwa, wakadhalilishwa hapo, wakazomewa. Unakuja unaitwa, unakuta wamevuliwa nguo, wako hapo. Je, utakuwa tayari kuelewa kwamba ulichoomba kwa Mungu lile jibu ndio la kukomesha tabia hiyo ya mume wako uliokuwa unaichukia? Unaomba Mungu akusaidie uwe wewe ni mtu mkarimu. Mungu hakupi ukarimu kwenye kopo. Anaamua kukuletea watu wakuombe vitu kila siku. Hadi kila siku uombwe. Wadogo zako waombe hela, majirani waombe maji, waombe mafuta, waombe nini. Baadaye unachukia, unajikinai, unaona wale watu ni omba omba, sasa wamekukifu, wanazidi. Kumbe jibu la Mungu ukutaka uzoe kuwa mkarimu. Kwa hiyo yako majibu ya Mungu katika maswali yetu mbalimbali. Tutaendelea.